Kitendo hicho ambacho mmekifanya, mimi kwangu mmenionyesha furaha na faraja kubwa sana na mmenijali sana. Nasema hivi kwa sababu tumekuwa tukizishuhudia uwekezaji mkubwa wa vilabu mbalimbali ambavyo vinapata fedha, lakini mwisho wa siku vinaenda kutokea wa mwisho. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mambo haya yaungane. Umoja ndio msingi wa mafanikio, lakini pamoja na hayo utayari wa wachezaji pamoja na wasimamizi ni jambo moja ambalo ni la msingi sana. Hichi ni kidogo sana, lakini mimi kwangu nakichukulia ni kikubwa sana, kwa sababu forum kama hii ni muhimu na itaweka historia na tutakuja kuikumbuka hata tukiwa tumeondoka siku kwenye wizara hii. Kubwa zaidi nataka niseme umoja wetu ndio siri ya mafanikio yetu. Nafahamu changamoto tunazo kubwa, lakini mkurugenzi, maombi ambayo yametolewa nimeyasikia. Naomba tufanye kila linalowezekana. Maombi ambayo wameyatoa hawa, mfanye uratibu tuweze kupata usuluhisho wa hile ambalo alisema. Ikishindikana kama kawaida, leteni mezani, tutatafuta namna, alimradu hatusije tukaenda kama ambavyo changamoto ambazo wamezitaja ikawa hatuna majibu nazo. Na nataka niwahakikishie hatujawahi kushindwa. Kwa uwezo wa Mungu hili litapatiwa ufumbuzi na wala msiondoni shaka. Cha msingi, mkurugenzi, endelea kuliratibu vizuri, hatimaye mletee wapi mmekwama na wapi tunahitaji twende, lakini hili litafanikiwa na ushiriki utaongezeka.
Mashindano haya yalikuwa, tulikuwa wengi, tulikuwa karibu wizara na taasisi karibu 22. Sasa tumetoka kote huko mpaka mwisho tumepata mtu mmoja ambaye ni Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, na tumempata huyo akazawadiwa na kombe hili. Katika raundi ya kwanza, mheshimiwa, tulikuwa na makundi manne ambapo yanahusisha hizo timu 22. Tukafanikiwa tukaingia katika hatua ya robo fainali, tukashinda, tukaingia nusu fainali tukashinda. Na moto humo tulikuwa tunakutana na wenzetu ambao nao walikuwa wamejipanga kikamilifu kwenye mbio za kukimbilia hii destination ya kombe.
Kwa upande wetu wachezaji tunakuahidi kwamba kama tulivyofanikisha hili, naamini katika fainali yetu ya pili ambayo ni kubwa itashirikisha kati yetu sisi na timu ya Bandari kutoka Pemba, naamini tutaweza kulileta kombe katika idara yetu, katika wizara yetu ya kilimo.